Hii 100,000 angalau nunua nguo, fanya nini ili upendeze. Diamond nakumbuka alitumia 300,000. Alimwomba mama yake sijui, akasema mimi niliinvest zaidi ya ile 100,000 nikaongeza na hela nyingine. Ili hiyo nafasi moja ya Fiesta ndio ilimtoa Diamond. Moja. Kwa hiyo mara nyingi nafasi usihisi unamsaidia mtu, nafasi wewe unasaidiwa, lakini onyesha popote pale kwenye kazi. Nusu ya watu, Gerald alikuwa anafanya IT with Clouds. Gerald alikuwa mtangazaji, lakini Gerald alikuwa ni mtu ambaye unamsikia mazungumzo yake, unamuona anapoongea kwenye corridor, unasema huyu jamaa ana akili sana, huyu anaweza kuwa mtangazaji mzuri. Kwa mimi siku namuita Gerald, naambia Gerald, naambia nini, nataka uanze kufanya kipindi asubuhi. Gerald alicheka, nafikiri namtania, lakini alijua hii ni nafasi, akaingia na mpaka leo namsikia Gerald. Na sio Gerald tu, nani ambaye hakupitia mfumo huo wa nafasi jina Clouds? Nani? Wote. Mimi naiamini hiyo formula kuliko formula yote ile. Usipotumia formula ya kuhakikisha mtu yeye ana prove kwamba nafasi unayompa ajenge jina lako. Gardner alikuja kuomba kazi Clouds kama afisa masoko, kaja na application zake kuomba kazi ya afisa masoko Clouds, si ndio? Mimi nimemsikia Gardner anaongea nikasema, si unajua wewe ni bonge la mtangazaji. Akacheka. Nikamwambia hiyo omba afisa masoko achana nayo, hebu ingia kujaribu kutangaza. Swala ni kwamba alichukua nafasi. Kila unayemjua marehemu akina Chikupa, sijui Fina, wote ni watu ambao mimi sitaki kuchukua mtu ambaye anakuja na vyeti vyake. Mimi nataka mtu ambaye anajua kabisa kwamba huyu ukimpa nafasi akiweza kuprove atajenga jina. Ukishajenga jina unatengeneza thamani yako. Ukiweza kutengeneza thamani yako, hakuna cha ziada zaidi ya kutengeneza pesa. Jina likitoka tunakwenda kwenye pesa. Nafikiri mtasikia pia story ya mtu kama Millard, alifanya kazi miaka 2 kwenye redio, alikuwa analipwa shilingi 10,000 kwa wiki. Nafasi mpaka alihangaika akapata nafasi ya kwenda Radio One kufanya kazi. Nafasi lazima uhangaike kwanza. Vijana wetu sisi, vijana sisi tuna haraka, tunapata nafasi, unaruka unasema pesa. Sio kweli. Invest, wekeza muda wako kujenga jina lako. Kutoka pale pesa wala huulizi, inakuja popote pale. Kwa mimi nilikuwa nafanya introduction tu kwamba hapa sasa hivi Bwana Gerald analeta ile itakayofuata ratiba, tutazungumza baadaye. Asante sana.